Litakuwa lakini iwe siri yetu. Iwe siri yenu. Yauma tubla sarair, iko siku zitafichuka siri za wazinifu, za washirikina, za wanafiki. Hiyo siku itafichuka siri, siri za makafiri, siri zetu sote, hakuna atakayebakishwa siri yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika kufichuka hizo siri. Mwenyezi Mungu ajalie siri ambazo zitafichuka za wabaya, basi na sisi tusiwemo. Lakini tuwe tayari katika ile hali ya kutubia, tusiitikie kwa midomo. Maana leo tunazungumziana toba. Vipi toba watu watarejea kwa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anasema msiwakubali washirikina na wazinifu katika hasa masala mazima ya ndoa. Kwa nini hao mkiwakubali watakufikishieni wapi? Watatufikisha pahala pabaya. Mwenyezi Mungu anasema ulaika yad'una ila nnari, hao wanakuvuteni katika habari za moto. Mshirikina, mzinifu, yad'una ila nnari, hawa au mambo haya mawili yanamwita mtu katika mashimo ya moto, yanamwita mtu kwenda motoni. Wallahu yad'u ila aljanna, Mwenyezi Mungu yeye anatuita sisi twende peponi. Wal maghfira, na kututakia msamaha. Allah anatutakia sisi msamaha. Wal maghfira biidhini, na kutaka msamaha, Allah anatupa msamaha kwa idhini yake. Tuwe tayari kuukamata msamaha, tuacheni wito wa kishirikina kwenye majumba huko. Watu waache kuwapokea watu washirikina kwa ajili ya matendo ya ndoa, ikiwa upande wa mwanamke, ikiwa upande wa wanaume. Tuache wanaume kuwafuatia wanawake washirikina, hata kama watakuwa wametupendezesha mikato yao, umbile lake mtu unaona, huyu mie nitaishi naye, na muongo. Mshirikina hakubali kukaa na muumini. Lazima Mwenyezi Mungu ataitenganisha ndoa. Tena mtaona ajabu, kwa nini ndoa hii imetengana? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hakubali mshirikina na mzinifu kukaa pamoja. La si hivyo, na kama mtu atakuwa yeye muumini anaishi na mshirikina, labda abadilike awe mshirikina, ndo ndoa itatulia. Lakini kama atakuwa msimamo kikweli kweli, ndoa haitulii. Kwa hiyo wanawake sasa kutaka mambo ya ajabu ajabu, kukaa dukani pasi na nadhari, wakafanya biashara wakawa hawajihifadhi. Vaa hijabu yako, kaa dukani mwanamama, uza biashara zako, hakuna masala mengine. Fanya biashara, usifanye karaha na machafu, fanya biashara ya halali, hukukatazwa. Vaa hijabu yako kama kawaida, maneno yako ya heshima, maelekezo yako sahihi. Analeta mtu mashaka, mwambie mumeo, mpe taarifa kama kweli unampenda mumeo. Mwanamke gani aliotoa taarifa kwamba mume wangu we fulani kaniletea maneno ya kijinga, kanipigia simu, kaitafuta namba yangu ya simu akanipigia. Lakini mtu anapoletewa yale maneno ya kijinga, mimi nakupenda we, anazidi kusogea, unasemaje? Sijakusikia uzuri. Sasa hivi hapa mume wangu yupo, tutazungumza baadaye, anakuja, tutazungumza baadaye. Wewe si mkweli, tapeli tu wa mapenzi. Na mtu akiwa tapeli wa mapenzi mbaya, bora angeiba pesa ungeziona zinapungua. Lakini tapeli wa mapenzi hujideka anakupenda, kumbe anakula roho, kuhangaisha tu. Ninavyokupenda yeye, muongo, nafiki. Anao anawapenda. Na wewe ukizuzuliwa kidogo mwanamke, mimi nakupenda, kumbe mwanamume mshirikina, kumbe mwanamume mzinifu. Mkikaa mara anatumiwa vimeseji vya mapenzi. Huyu nani? Huyu ndio tunafanya kazi wote pamoja, huyu anakuzungusha zungusha. Huyu mfanya kazi. Na halafu tatizo jingine sasa, hukupita hata skuli sasa. Kule kusoma skuli hukupita, na message inatumwa hapo hapo, anaisoma hapo hapo, hata ukimnyang'anya kusoma hujui. Umebakia kuitizama. Huyu mfanya biashara ananiambia mzigo ushaingia. Kumbe ni message ya mwanamke anamwambia ninavyokupenda bwana wewe hatari. Wewe umekaa unatoa macho darasa lako la moja unusu ukakimbia.
Kuna faida jamani kusoma, na tunapozungumza kusoma kwa maana na hizi lugha nyingine angalau tupate kidogo, hususan siku hizi hata hicho Kiarabu watu tunakikwepa, lakini Kiingereza kinatakiwa kweli kweli. Sasa angalau upate ile message, angalau ikiandikwa ile Kiingereza basi wewe unaelewa neno I love you. Sasa ukiona I love you unaona I love you inahusiana na mapenzi tu. Uelewe neno danger. Ukiandikiwa danger angalau ukimbie ujue kwamba hapa neno hatari. Uelewe neno angalau no entry. Unajua kumbe hapa hapana njia. Ukaenda huko utashika labu yako. Kuna vitu vipengele pengele, hata kama utakuwa umepitwa tena muda huna, maana inafika pahala tena mtu muda hana, pwa akajipweteka. Lakini sio masala ya kidini. Masala ya kidini tunatakiwa twende nayo, tena twende nayo kikweli kweli mpaka tufikie mwisho. Leo kuna baadhi ya wanawake wamepweteka pwa, hawataki darsa, nimezaa, hataki chochote hapo, hataki kujua dini yake, hataki kujua watoto tu, kazi yake kufuta tongo watoto basi. Una tongo ngoja basi, atoe tongo watoto tu basi, mara ambimbe mtoto, amchumu mtoto. Na ndio maana inafikia muda mume hampendi kwa sababu dini haipo. Wewe ukiona mwanamke hampendi mume, anapenda watoto, jua dini hakuna hapo. Basi ukashughulika na watoto. Nimepata uchungu. Wewe una uchungu kuliko wa dini? Una uchungu wa mauti utauweza? Haufanani kabisa hata na uchungu wa kuzaa. Sasa haya ndio ya kuyashughulikia kwanza, ukatizama akhira yako. Umejitupa kwenye watoto, unashughulika na watoto tuwe. Na gomvi linakuja hivi sasa hivi, muda huu Ramadhani tunayo sijui ngapi, ya 7 au 6? Ramadhani ya 7. Sasa hivi watu wanaanza kuhesabu viguo vya watoto. Kuna watu washapagawa. Viguo vya watoto ndio vinahesabiwa sasa. Tena mnaanza humo mitaani. We wako kashapata ngapi? Mwenzangu mimi ndo kwanza watoto wana nguo mbili tu. Mwenzangu alhamdulillah baba yake kajitahidi safari hii. Baba yake kajitahidi, kanifurahisha. Kakufurahisha we, elimu ya dini kakupa wewe. Darasani anakuruhusu uende wewe. Mwenyezi Mungu wako unamjua. Kakufurahisha kwa kuwa kakata viguo vya watoto. Kanifurahisha safari, maana kanipasua kwenye moyo. Maana nilimwambia kabisa kama unataka kunikera Ramadhani hii, basi nilipomwambia kanisikia. Wewe alokuambia Mungu unayasikia au unataka wewe usikiwe kwa mume wako tu? Kanifurahisha nakwambia. Na sasa zuatifu. Ningezua tifu talaka angeniwekea juu ya meza, sitaki mchezo mie. Ukavunje ndoa kwa upuuzi bwana. Mwanamume anajua wajibu wake, atatekeleza wajibu wake. Ilobakia ni kuambizana tu, kulisha watoto, kumlisha mke. Haya ni mambo ambayo wajibu kwa mwanamume, lazima ayatafute.